Taarifa ambazo zimeshika hatamu katika vyombo mbalimbali vya kimataifa ni juu ya kifo cha kupigwa risasi Idriss Déby, rais wa Chad ambaye ameongoza taifa hilo kwa miaka 30. Kila mmoja anafahamu kuwa Deby alikuwa ni mpambanaji, na ndio maana wapo wanaosema kuwa si jambo la kushangaza kusikia Deby amefariki akiwa mstari wa mbele, kwa kuwa alikuwa akifanya hivyo kukabiliana na uasi kila pale alipoona makamanda wake hawakuwa wakiongoza vema mapambano. Hebu tujue shuka panda za kiongozi huyu wa aina yake kutoka nchini Chad hadi kufikia tamati ya maisha yake. Mimi naitwa Omar Zongo. Idriss Déby Itno alikuwa ni kiongozi wa Chad kutoka mwaka 1990. Aliingia madarakani kwa mtutu wa bunduki na ametoka kwa mtutu wa bunduki. Rais huyo mwenye miaka 68 ambaye alikuwa amechaguliwa kuliongoza taifa lake kwa muhula wa sita ameuawa vitani na waasi na kuandikisha ukomo wa mtawala ambaye alisifika kwa uwezo wake vitani. Alipokea mafunzo ya kijeshi nchini Ufaransa na kufuzu kama rubani wa ndege za kivita. Alirudi kutoka Ufaransa mnamo Februari mwaka 1979 na kukuta Chad imekuwa uwanja wa vita kwa vikundi vingi vyenye silaha. Deby alijiunga na kikundi cha Comrade Hissène Habre, mmoja wa wakuu wa wapiganaji nchini Chad. Mchango wake katika kikundi hicho ulikuwa ni mkubwa sana, na mwaka mmoja baadaye Habre akawa rais. Hii ilikuwa ni mwaka 1982 na nyota ya Deby ikang'aa baada ya kuteuliwa kuwa kamanda mkuu wa jeshi. Alijijengea sifa mnamo mwaka 1984 kwa kuharibu vikosi vinavyoiunga mkono Libya mashariki mwa Chad. Mwaka 1985 Habre alimtuma Paris kufanya mafunzo huko Ecole de Guerre. Aliporudi mnamo mwaka 1982 alifanywa mshauri mkuu wa jeshi kwa ofisi ya rais. Mnamo mwaka 1987 alikabiliana na vikosi vya Libya uwanjani akisaidiwa na Ufaransa katika kile kinachoitwa Vita ya Toyota. Alitumia mbinu ambazo zilisababisha hasara kubwa sana kwa vikosi vya maadui. Uhasama hata hivyo uliibuka mnamo Aprili mwaka 1989 kati ya Habre na Deby juu ya nguvu iliyoongezeka ya kikosi cha walinzi wa rais. Kulingana na Human Rights Watch, Habre alipatikana na hatia ya mauaji ya kisiasa yaliyotokana na mateso, maelfu ya watu kukamatwa kiholela, pamoja na mauaji ya kikabila wakati ilipogundulika kuwa viongozi wa makundi mbalimbali wanaweza kuwa tishio kwa utawala wake, pamoja na wengi wa kabila la Zaghawa la Deby ambao waliunga mkono serikali. Habre alimtuhumu Deby pamoja na waziri wake wa mambo ya ndani Mahamat Itno pamoja na kamanda mkuu wa jeshi la Chad Hassan Djamous kwa kuandaa mapinduzi. Tuhuma hizo nzito zikamfanya Deby akimbilie Darfur, kisha akaibukia Libya ambapo alikaribishwa na Gaddafi huko Tripoli. Wenzake waliokumbwa na tuhuma, yaani Itno pamoja na Djamous, walikamatwa na kuuawa. Kiongozi wa Libya wakati huo, Kanal Muammar Gaddafi, alikuwa adui mkubwa wa Habre na kwa makusudi alimsaidia Deby kuanzisha uasi kwa malipo ya taarifa juu ya operesheni za CIA nchini Chad. Deby na wafuasi wake waliuteka mji mkuu wa N'Djamena mwezi Desemba mwaka 1990. Hata hivyo, alikabiliana na changamoto nyingi pamoja na majaribu lukuki ya mapinduzi ya kijeshi katika miaka 30 iliyopita. Mwaka 2016 waasi walikuwa wakivurumisha mabomu nje ya ikulu yake, na mwaka 2008 hadi 2009 wakati waasi wakikaribia mji mkuu, alichimba maandaki kuuzingira mji huo na kukata miti yote mikubwa ili kuwazuia kupenya. Akiwa kama kamanda wa jeshi na rais, aliogopwa sana. Watu wanasema alikuwa na hali ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kumchezea, na hakuwa anaogopa kutumia mabavu kushughulikia mtu yoyote ama hatari yoyote iliyokuwa ikikaribia kwake. Deby pia kuna wakati alikuwa mtu muhimu katika vita dhidi ya vikundi mbalimbali vya kigaidi katika jimbo la Sahel, eneo lenye ardhi kame lililo kusini mwa jangwa la Sahara na linaloshirikiana na mataifa ya Mali, Chad, Niger, Burkina Faso na Mauritania.
Lakini pia wakati wanajeshi wa Nigeria waliposhindwa kulikabili kundi la Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria mwaka 2015, na huku hali ya utovu wa usalama ikisambaa katika mataifa mengine yanayopakana na ziwa Chad, Deby alituma wanajeshi wake nchini Nigeria. Wanajeshi wake pia wamekuwa kiungo muhimu katika kikosi cha G5 kilichobuniwa baada ya Ufaransa kuingilia kati nchini Mali mwaka 2013 ili kuzuia kunyakuliwa na makundi ya wanajihad. Deby pia alionyesha jinsi vita vinavyopiganwa katika eneo hilo wakati alipoongoza vikosi vya Chad dhidi ya jeshi lenye uwezo mkubwa la Libya. Hii ilikuwa ni mwaka 1987. Katika kile ambacho nilikugusia mwanzo kiitwacho vita vya Toyota, alitumia magari yenye kasi kuu aina ya pickup yaliyobeba makombora na bunduki kali ili kuwashinda wanajeshi hao wa Libya, mbinu ambayo hadi hivi leo inatumika katika eneo hilo. Deby alizaliwa kaskazini mwa Chad mwaka 1952, miaka 8 kabla ya nchi hiyo kupata uhuru kutoka Ufaransa. Baba yake akiwa ni mfugaji kutoka ukoo wa Zaghawan. Baadhi ya wakosoaji wanasema makosa yake makubwa yalikuwa ni kupendelea ukoo wake badala ya nchi, lakini namna ambavyo ametumia mapato ya mafuta ndio jambo ambalo inawezekana amelikosea zaidi. Chad ilianza kuzalisha mafuta mwaka 2003 baada ya kumalizika ujenzi wa bomba la thamani ya dola bilioni 4 likiunganisha visima vya nchi hiyo na bahari ya Atlantic. Wadadisi wanasema Deby alitumia vibaya mabilioni kwa mabilioni ya mapato kutoka kwenye mafuta na hakutekeleza mradi yoyote mikubwa ya maendeleo. Umaskini nchini Chad ni mkubwa, na kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kuna madaktari chini ya 4 kwa kila watu 100,000 nchini humo. Kutokana na namna ambavyo aliitawala nchi hiyo kwa miongo mitatu iliyopita, kifo cha Deby kinaliacha taifa hilo katika njia panda na hali inatazamiwa kuwa mbaya zaidi ya iliyowahi kuwa kabla. Katika kipindi hiki ambacho ndugu zetu Chad wamepatwa na tanzia ya kuondokewa na kiongozi wao, Mungu awape nguvu na mshikamano, na kwa ujumla aibariki Chad pamoja na Afrika yote. Chanzo kikubwa cha taarifa hizi za Deby nilizokuletea ni ukurasa wa BBC Swahili. Shukrani ziende kwao. Mimi jina langu naitwa Omar Zongo.